Bana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine zote tunazishusha kwako ili kusudi uendelee kufahamu mengi zaidi. Bwana, siku jana ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba na Kagera Sugar, mechi ambayo imeweza kuibua minong'ono ya hapa na pale, Simba sio ikapewa penati na vitu kama hivyo. Yes, wachambuzi wadau wa soka wamejitokeza na maandiko tofauti tofauti wakitoa maoni kuhusiana na hilo. Mzee wa Jambia Wilson Ruma ambaye ni mchambuzi pia wa soka amekuja na makala yake na kutoa ufafanuzi kutokana na maamuzi ya penati ambayo Simba Sport waliweza kupewa siku ya jana. Anasema ni maamuzi sahihi kuizawadia Simba penati. Haya ndio majibu yake. Anasema jana mmeuliza sana as to why sijazungumzia huu mkwaju wa penati. Nitaka kujipa muda kutazama na kutafuta ushauri kwa wajuzi zaidi. Kwenye ishu ya kujipa muda kutazama tukio tena na tena, kwa bahati hii sio fursa ambayo waamuzi wetu wanayo. Penati, yes, ile ni faulo Dennis Bukenya amefanya kwa Saido Ntibazonkiza. Amechelewa kwenye tukio na Saido alikuwa smart, alijua akitangulia tu kugusa mpira yupo kwenye faida. Marudio ya penati ni sahihi na msingi ulikuwa ni upi? Kama msingi wa kurudia penati ni goalkeeper Chalamanda kutoka kabla ya mpira kupigwa, then line 1 ambaye pale Hassan ndo jukumu lake alimwangusha mwamuzi wakati kwa sababu Chamalanda hakuwa ametokea. Lakini mwamuzi wakati ndo mwamuzi wa mwisho. Kuna matukio kama hili ni kazi ya mwamuzi msaidizi na mwamuzi wakati anao wajibu wa kumsikiliza. Kama msingi wa kutoa penati ni wachezaji kuingia ndani ya penalty box wakati penati inapigwa, ambayo ni jukumu la mwamuzi wakati, then Hans Mabena alikuwa sahihi kuamua penati kurudiwa. Na kama wachezaji wa Simba Sport peke yake ndo wameingia kwenye box na Saido Ntibazonkiza akakosa penati, hapa haiwezi kurudiwa. Anasema kama wachezaji wa Kagera Sugar peke yake ndo wameingia kwenye box na Saido Ntibazonkiza akakosa penati, then penati ingetakiwa kurudia. Not, lakini kwa nikilitizama tukio lenyewe huoni Hans Mabena akionyesha ishara yoyote na wachezaji wote walikuwa wanakimbilia kwa line 1. Manake penati haijarudiwa kwa sababu ya wachezaji kuingia kwenye penalty box. Unajiuliza kwa nini wakati waliingia? Manake msingi uliotumika kurudia penati hapo haukuwa msingi sahihi. Sijui utakuwaje, lakini nitakuwepo, and this I will promise you Mabena. Yes, hilo ni andiko la mzee wa Jambia Wilson Oruma kwenye penati ya siku ya jana ya Simba Sport Club. So wewe pia unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na penati ambayo Simba Sport waliweza kuipata siku ya jana. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Shusha comment yako hapo chini ya video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa.